Siku ya Jumapili ibada zetu ni mbili kama kawaida. Tofauti itakayokuwepo tu ni ibada ya keki ya upako.
Ay.
Yes. Keki hiyo ya upako wa Jumapili ni kuondoa kikomo cha hatima
Ndiyo. Amen. Amina.
kilichofungwa katika kila familia na katika kila ukoo.
Amen. Amina sana.
Kuna familia zimefika kwenye kikomo cha nini? Cha hatima.
Kabisa.
Yaani umaskini unakuwa ndio hatima yako, ufukara unakuwa ndio hatima yako, madeni ndio yanakuwa ndio hatima yako, aibu inakuwa ndio hatima yako, matukio mabaya inakuwa ndio hatima yako.
Oh. Jesus. Ndiyo. Ndiyo.
Watu waliobarikiwa na Mungu, walioondolewa kikomo cha hatima, mabaya huwa hatima zao.
Amen. Ndiyo. Amina.
Yaani mabaya na mazuri ndio mchakato wa kuelekea wapi? Kwenye hatima.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sio wewe ukishuka kidogo unasema ngoja niache, inawezekana sio kile Mungu ameniandikia.
Hapana.
Kila kitu unagusa na kuacha na kuacha, mwisho wa siku unazeeka na haujaielekea nini?
Kabisa.
Hatima yako.
Amina.
Siku ya Jumapili ndio siku ya kuondoa agano la kikomo cha nini?
Jumapili hiyo.
Cha hatima.
Amina.
Pale ambapo mnaishia ukoo wenu na familia yenu, tunakwenda kukuondoa pale, tunakupeleka mahali ambapo Mungu amekuandikia kwenye kitabu chako.
Pale.
Kwa nini amina ni kidogo?
Amen.
Amina hiyo kidogo, manake unaniambia tukubaliani na wewe.
Yes. Yes.
Ukipiga amina ya kishindo unasema hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Ndio.
Hapo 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 hapo. Wamama ngomeni kwa Yesu, vigelegele vikubwa. Sindikiza tena mikono mikubwa. Chapa chapa chapa.